Zangu Wanakamsamba, kwanza nimewapenda sana kwa ajili ya utulivu wenu. Nyie ni watu watulivu mno, ni watulivu, yani kwa utulivu huu tu mimi sina wasiwasi na ninyi. Tarehe 27 ushindi ni wa Chama cha Mapinduzi. Mmetulia, yani mnaonyesha nyie mko makini. Maana wale watu si mnawafahamu, huwa wanakunja ngumi. Wakikunja ngumi, mtu anayekunja ngumi kweli si anampiga mwenzake? Hawi mtulivu. Ukiona mtu anatukana wenzake sio mtulivu. Lakini wanachama Chama cha Mapinduzi na wale wananchi wanaokipenda Chama cha Mapinduzi ambao bado hawajajiunga ni watu watulivu sana. Hawapendi vurugu, hawapendi fujo, na ndio maadili yaliyoko kwenye Chama cha Mapinduzi. Wao wanatukana, sisi tunazungumza maendeleo. Tunapozungumza habari ya Mlowo na Kamsamba, hivi unaweza ukaenda Mlowo ukalala? Yaani yote hiyo ni juhudi za Chama cha Mapinduzi ya kuwaletea wananchi wake maendeleo. Lakini watu wengine wanabeza, haijafanya kitu. Wao wamefanya nini? Wamefanya nini? Kama wana huruma, kuna watu wanazunguka zunguka huko nje, sijui kwenda kushtaki shtaki na kupata mikataba ya ushoga huko, lakini hatujaona wakileta kitu cha maana hapa. Yaani hata wangeleta hata helikopta kamoja, waseme yake hapa katakuwa kanabeba wagonjwa wa dharura, tungeona wa maana. Sasa wanachong'ang'ania ni maendeleo yaliyoletwa na Chama cha Mapinduzi wakayachukue kwa wepesi. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani Chama cha Mapinduzi kiisimamie serikali yake kuleta maendeleo kwa wananchi, alafu mtu mwingine asema anayataka maendeleo ambayo yameletwa na Chama cha Mapinduzi na hakijachoka, ndio kwanza kina miaka miwili. Haiwezekani. Kwa hiyo wananchi ni waombe, wanachama wenzangu ni waombe, tuiunge serikali yetu kwa kuwachagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa tumemtendea haki rais wetu anayetuletea maendeleo, kama katibu wetu alivyokuwa anasoma taarifa hapa. Amesoma mamiradi mengi ya kutosha ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, jemedari mkuu, rais wetu anayemwaga mapesa kila kijiji, kila kijiji cha nchi hakijakosa mradi. Kamsamba. Yaani nyie, mimi nikikumbuka enzi zile mpaka najisikia furaha na raha sana napona umeme umekaa umetapakaa moto huko, raha tupu. Leo hii unaweza kusema eti naenda kunyoa nywele Mlowo, eti naenda kinyozi, kinyozi hicho hapo. Umeona eh? Mambo safi. Kwenye baa humo tubia, tufriji tule pale. Shida iko wapi? Soda tu baridi. Yaani tunajisikia starehe wa Tanzania kwa sababu ya usimamizi mzuri wa miradi unaosimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Watu wanafikiri ni rahisi sana kushika dola. Dola haishikwi kienyeji kienyeji. Haiwezi kushikwa kienyeji na watu ambao hawana misimamo. Kwanza wao wenyewe, kama mnasikia kwenye mitandao na vyombo vya habari, kila siku wanagombana. Kila siku wanagombana. Ili mkigombana mtajenga nchi jamani? Mmeona sisi Chama cha Mapinduzi tulivyo wastaarabu jamani. Tulikuwa na uchaguzi wa ndani wa chama kupata wagombea watakaosimama. Tumewachekecha tukawapata. Mmeona wamenuna? Simbeye huyo hapo, Simfukwe huyo hapo. Wanacheka wanafurahi. Wale sasa Simbeye angechukua ngumi anamfungia mwenzake kwa sababu amempita. Kura zake hazikutosha, si ndio? Wao ndivyo wanavyofanya, lakini sisi ni wastaarabu. Sisi tunafanya mambo yetu kwa upendo, kila mmoja anampenda mwenzake, tunakitanguliza chama mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe wanawake wenzangu, wanawake mpo? Amesema mwana wa Pahaya kwamba jamani, tusifanye fanye sasa hivi, tusigombane gombane eti. Yaani ukiona hata baba amekudhi, jamani achana. Tunaenda kwenye uchaguzi kuweka serikali. Asije akakasirika tarehe 7 ashinde kupiga kura. Hata ile habari Achana hiyo habari ya kukataa nani. Achana hiyo habari. Sasa hivi wa baba mstarehe huko nyumbani jamani, tunaenda kwenye uchaguzi. Tuwaombe. Yaani sasa hivi ndio pa kufurahishana, acheni kukasirikiana ndani. Mmenielewa eh? Mko vizuri eh? Safi kabisa. Mimi napenda wanawake oe. Wanawake safi. Akina baba mpo? Mmesikia tulivyosema? Sasa hivi mwe mnawahi kurudi nyumbani. Mambo safi. Wanawake wamesikia, wameelewa. Na wanawake ni waelewa. Na kura zao kama kura zao zinazosimama vizuri, na hata mambo yao yanakaa vizuri. Ukirudi nyumbani safi. Kwa hiyo niwaombe sana. Niwaombe sana, sumu haionjwi. Tusionje sumu jamani. Tulishaonja mataputapu yakatuweka pabaya. Tulishajaribisha miaka 10 katuweka vibaya. Tusirudi tulikotoka. Jamani, mnaweza mkaonyesha maendeleo yaliyofanywa ndani ya miaka 10? Hata choo kilijengwa, hata choo labda. Unaona? Miaka 10 wameshika kwenye maeneo yetu, lakini hakuna kilichofanyika. Amesema mdogo wangu pale kwamba baada ya kuona anajifikiria kwamba mbona huku siwezi kufanya jambo lolote la maana, maana uongozi wao hauna dira, hawakuweza kuongozwa kufanya jambo lolote, wakaamua kuondoka, kuhama. Walipohama akili zikarudi nzuri za maana, sasa hivi wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, tujitokeze tarehe 27 kwa wingi, tukawachague ndugu zetu. Hata hao ndugu zetu wengine wanaopiga kelele hao wamekosa dira, tuwashawishi tu kwa upendo kwamba bwana we, hata mungeingia hamtakuwa na mtu wa kuongea naye. Amesema katibu hapo, watakapokuwa kwenye WDC, ataingia WDC ni ya kwake. WDC ndio inapanga maendeleo. WDC ni ya Chama cha Mapinduzi. Sasa unaona, sasa ataingiaje kule? Mtabaki hamna maendeleo, anabaki nje kusikilizia, inakuwa haileti maana. Kwa hiyo tunaomba hata betri ukitaka iwake, usiweke betri mbili, nani radio nani tochi ukitaka iwake, huwezi ukaweka betri na kigunzi katikati, haitawaka. Kwa cha msingi weka betri zote tatu. Kama rais mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni wa CCM, mbunge wako ni wa CCM, diwani wako ni wa CCM. Ukiweka mwenyekiti ambaye sio wa CCM, maendeleo hutayapata kwa mfululizo, hutayapata kwa muunganiko, kwa utakuwa umekwama. Maana hawatakuwa lugha moja, si ndio? Tusijikwamishe. Maendeleo tunayataka yaje kwa kasi kama yalivyokuja. Kwa hiyo wale watoto wa mamdogo tuwashauri tu wawe na amani, wataongozwa vizuri kama walivyoongozwa. Maana mpaka mamiradi haya nao wanafurahia, wanatembea kwenye barabara hizi hizi. Sasa hivi wanasikia wanaopanda mwendo kasi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma wanavyoshangilia. Unadhani watoto wa mamdogo hawamo kwenye mwendo kasi? Yaani mwendo kasi inajaa jamani. Kuna siku mimi nimeenda nimekuta imejaa siku nzima na inaenda mara tatu. Nataka nipande tena mia mwendo kasi nakuta imejaa. Kwani watoto wa mamdogo hawakuwemo? Umeona? Kwa hiyo na wao wanafurahia hii miradi. Wakati mwingine ukungu tu umewaingia kichwani, wanatakiwa wafanyiwe ibada kama alivyosema mdogo wangu, ni kufanyiwa maombi tu. Na wakirudi waga ni wazuri. Yaani si mnaona kuna mahali tumerudisha jana, walikuwa wengi zaidi ya 30 hivi kule Chitete. Yaani mmoja amesimama mpaka unakuta nywele zinasisimuka anavyoongea. Anasema jamani, mimi kule nilikuwa sioni kitu chochote kinachoweza kunisaidia, lakini huku ninaona maendeleo, vitu vinaonekana, nimerudi kwa hiari yangu. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine hawajitambui, warudisheni kwa upendo. Hata mchungaji anajua neno la Mungu linasema warejeshe kwa upendo, kwa upole, tusiwafokee. Sisi hatujui kufoka, sisi hatujui kukunja ngumi za namna hii. Sisi tunajua tu kuwakumbatia na kuwakaribisha nyumbani. Kwa hiyo tuwashawishi tu kwa upendo, wakipigia Chama cha Mapinduzi, ndio chama kinachoweza kuwaongoza, na kama alivyosema mwenyekiti wa wazazi, ni chama cha pili Afrika kwa ubora. Yaani hakijawahi kudondoka na sidhani kama kitadondoka. Ni kama kitakuwepo mpaka Yesu atarudi. Yaani sijaona chama, maana watu walifikiri kwamba labda hao watoto wa mamdogo hawa Wanaweza kawa na kanguvu fulani hivi 2015 kukawa kana kavuguvugu ka nguvu fulani hivi na kaukawa kakaongezeka, tukafikiri nguvu zitakuja, wamevurugana chwe chakali. Saizi hawapo, hawapo. Yaani ukiona chama cha upinzani kimeshinda, waliokipa kura ni wanachama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hesabu haidanganyi. Sisi kwa viongozi wetu wa matawi tunayo majina yetu na namba zetu, tunajulikana na wote tumesema tumeenda tumejiandikisha. Sasa ukienda kwenye tawi mnajikuta wananchi wa tawi lile kwa balozi mko wangapi? Mnajulikana. Wale wako wangapi? Wanajulikana. Leo wanashindaje? Ina maana sisi tumewapa. Na wewe ukiwapa watu ambao ni wapinzani, manake unajisaliti mwenyewe, unajikanga kwa mafuta yako mwenyewe. Kwa tuwaombe watoto wetu wa upinzani mje tu ACT Wazalendo karibu kukipigia Chama cha Mapinduzi, ndio chama kitakachowaongoza. Hakuna mbadala wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa. Mkianza kuleta leta viraka viraka hivi vitatusababisha tushindwe kuwa na maendeleo, alafu kwa tutakuwa na ubishi ubishi kwenye vikao. Sisi hatujazoea kubishana, sisi tunataka maendeleo. Mmepanga ili mlifanye, basi mnalifanya hili, ili litafuata. Hatutaki wanasema mimi nataka hili, sitaki hili. Tusilete michanganyo. Hata waimbaji wanasema michanganyo, michanganyo haitatusaidia. Tuchague viongozi wanaotokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali sahihi inayoletea wananchi maendeleo. Kwa sababu ya muda, ndugu zangu wa Kamsamba, taratibu za mikutano inaisha saa 12. Hatupendi tukosee. Sisi tunafuata taratibu. Sisi wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunapenda utaratibu. Kwa maana ya kupenda utaratibu, hatupendi kuzidisha muda, tusikosee. Sisi ndio tunaowaelekeza watu kufuata taratibu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana. Kulamba ikula mwe kulaba sana. Naomba sana kura jamani. Wamama mtatupa kura. Wababa mtawachagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki sana Kamsamba, nawapenda sana. Nyie ni watu bora sana na ni watulivu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.